Heri kwa wahitimu wa darasa la saba. Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amesema kuwa serikali itatuma kikosi maalum cha kukabiliana na uvuvi haramu unaoendelea katika bahari ili kudhibiti tatizo hilo ambalo limeathiri sana mazalia ya samaki na kuchangia kupungua kwa samaki baharini.
Makamu wa Rais ametoa kauli hiyo hii leo wakati akisalimiana na wakazi wa Nangurukuru wilayani Kilwa mkoani Lindi ambao walijitokeza kusalimiana wakati akielekea mkoani Mtwara katika ziara yake ya kikazi ya siku 4 mkoani humo.
Tutalifanyia kazi tatizo hili. Tutaleta wataalamu wa mazingira waje kuangalia kiwango kilichofikiwa cha uharibifu, lakini pia tutaleta kikosi maalum cha serikali kuangalia vipi tunaweza kuzuia uharibifu wa bahari yetu, kwa sababu bahari yetu ndiyo mapato yetu, bahari yetu ndiyo maisha yetu. Tuangalie sasa, tumeitumia vibaya, mapato yamepungua, maisha hayawi mazuri. Kwa hiyo tuitumie vizuri, tuienzi na yenyewe ituenzi.
Wa Rais amesema katika kuhakikisha kazi hiyo inafanyika vizuri, serikali pia itatuma wataalamu wa mazingira ambao watafanya tathmini ya uharibifu wa mazingira katika bahari ili kujua uharibifu uliofanyika na kuchukua hatua ya kukabiliana na hali hiyo.
Ameeleza kuwa serikali itachukua hatua hizo ili kuinusuru bahari kwa sababu imekuwa ni chanzo kizuri cha mapato kwa wananchi kutokana na shughuli za uvuvi na shughuli nyingine zikiwemo za utalii.